Mtazamaji wa Kishki TV, tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo ikiwa ni siku ya kukamilisha ahadi kwa Al Hikma Foundation. Itakumbuka ya kwamba tarehe 24 ya mwezi wa tatu katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Quran tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, ilitolewa ahadi ya surprise kwa watu 10, lakini baadaye ikasogea mpaka watu 12 kuelekea katika ibada ya hija kule katika miji mitukufu ya Maka na Madina. Itakumbuka tarehe 3 ya mwezi huu wa 6 mwaka huu 2024, watu 6 tayari wamekwisha ondoka kwa awamu ya kwanza kupitia kwa taasisi ya Manasik, na hii leo ni watu 6 wengine ambao wanakwenda kukamilisha idadi ya watu 12 wanaoelekea kule katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya ibada hii tukufu ya hija. Tumezungumza na mahujaji hao wakielezea hisia zao kuelekea katika nchi ya Saudi Arabia, lakini pia kama utakumbuka mtazamaji, ni kwamba mahujaji hawa ni wale wanaotokana na kadhia ya Mr. Kuku, ambapo kwa muda mrefu aliwekeza na kama vile ndoto zao zilitaka kupotea, lakini hatimaye kupitia taasisi ya Al Hikma ndoto yao hii leo inakwenda kukamilika. Nini ambacho wanakisema? Tuwasikilize.
Al-Hikma ndio iliyonifanya mimi nikaenda kwenda hija. Nimefurahi sana kwa sababu ndio waliotutetea baada ya kuwekesha Mr. Kuku ambaye ndio jukwaa la hija walikuwa wamesema. Baada ya tulikata tamaa kabisa, yani hatutapata tena chochote, nikawa nimezira tu nyumbani. Basi kwa bahati nzuri Al-Hikma walipotangaza kuwa kuna watu wanataka kwenda hivyo, basi mimi nikajitokeza. Basi tulipofika pale tukawa tumepiga kura nani atakaye kwenda katika wale watu 74. Lakini kwa bahati nzuri ile kura mimi nikabahatisha katika watu 10, Allah akanijalia. Basi Sheikh kama alivyokuwa amesema Sheikh Kishki akasema basi aliyotangulizwa na Allah basi atapata kwenda. Lakini kweli Allah alinichagua nikawa nimepata nafasi. Nimefurahi sana kwa kile nilikuwa nangojea miaka kutoka 2019 mpaka leo, naona kama miaka 6 hivi. Mungu amejalia na ndio alivyopanga. Viongozi wote wa Al-Hikma wamenifurahisha vikubwa, sio kidogo, kwa sababu duniani na akhera Allah walipe kila la kheri.
Tunashukuru mno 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 taasisi ya Sheikh Kishki kwa jitihada zake zote na huruma zake zote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliompa hadi akaweza akafungua tatizo hili ambalo lilikuwa limejitokeza, hata tukapata nafasi hii ya kuweza kwenda hija. Taasisi nyingine zifuate mfano wake.
Kwa hiyo support yao ambayo Al Hikma ni kubwa sana. Nashukuru Allah amewafanyia wepesi na aendelee kuwafanyia wepesi inshallah.
Binafsi, yani nafsi yangu nasikia furaha, furaha ambayo yani haina maelezo wala haina kifani. Anamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kuniwezesha na mimi nikawa miongoni mwa wale ambao mwaka huu atakwenda kuitekeleza ibada yake ya hija. Al Hikma Foundation nawashukuru kwa namna moja ama nyingine, kwani hii nafasi tusingeipata isipokuwa ni kupitia kwa upande wao. Kwa tunawashukuru kwa hilo na tunawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Leo nashukuru taasisi ya Al-Hikma kutupa tiketi ya kwenda hija.
Na pia kwa
Hata hiyo siku niliyokwenda Kishki sijategemea.
ambayo wanafanya
Niliposikia kuna tiketi 10 na pale tukaona watu wengi, kasema sio kweli. Lakini nashukuru hata sikutegemea, nikaona nimefanikiwa kupata, kasema kweli Mungu amenipa.
Mimi ni mmoja wa wale ambao walichangia katika jukwaa la hija, na investment yenyewe ilikuwa kupitia kwa Mr. Kuku. Lakini yale yalitokea yametokea na pesa zikawa zimepotea na hatukutarajia kwamba tungefikia hiki ambacho leo kinafanyika leo. Alhamdulillah kwamba Sheikh Kishki alitupa mkono wakati ule tunafanya investment na kusema ni kitu kizuri ambacho kinafanyika. La alhamdulillah leo amerejea tena kwa sisi na kutunyosha mkono kwamba nipo na nyinyi. Na ile breaking news ambayo ilitoa surprise leo alhamdulillah naiona leo kwamba inatekelezeka.
Salum Hussein Kiza ni katibu mkuu wa kamati kuu ya mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Quran tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla, Mahala ambapo surprise hii ya watu 10 wa kuelekea katika hija ambao baadaye surprise hiyo ilizaa watu 12 ambao hii leo tayari inakwenda kukamilika. Anazungumzia namna ahadi ya Al Hikma Foundation ilivyokamilika katika siku ya hii leo.
Kundi la pili la mahujaji ambao wanakwenda haji kwa dhamana ya taasisi ya Al Hikma Foundation kupitia taasisi ya Ajwa wamepata safari yao, wamepata kuondoka kwenda katika viwanja vitukufu vya Makkah al-Mukarrama. Ahadi ya taasisi ya Al Hikma Foundation kwa watu 10 ambao baadaye wakawa 12 imetimia. 6 walisafiri juzi na taasisi ya Manasik na 6 wamesafiri leo na taasisi ya Ajwa. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala na tunathibitisha mbele ya jamii na umma wa Tanzania na Waislamu wote kwamba ahadi yetu tuliyoiahidi hadharani nayo imetekelezwa hadharani. Jambo moja tu tunaomba Allah tabaraka wa taala atuwezeshe kuendelea kutekeleza ahadi hizi na kuziwekea mipango na kurejesha kwa jamii kikubwa zaidi ya hiki. Allah atuwezeshe, na tunatakia kila la kheri waliosafiri, nasi tubaki salama mpaka watakaporejea. Basi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa upande wake, katibu wa taasisi ya Ajwa Hajj and Travel Agency Nasir Haji na pia amewanasihi mahujaji hao kwenda kufanya ibada kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume pamoja na dini ya Kiislamu, sambamba na kuishukuru taasisi Al Hikma Foundation kwa hili ambalo wamelibeba la kuwapeleka mahujaji hawa katika kutekeleza ibada hii ikiwa ni nguzo ya 5 miongoni mwa nguzo za dini ya Kiislamu.
Shukurani za dhati kabisa kwa Al Hikma Foundation ambayo imetunyanyua kiasi fulani pale ambapo tuliposikia wito wa kwamba kuna mahujaji ambao wanatakiwa kupelekwa kwa ajili ya kufanya ibada ya hija. Alhamdulillah tumepata mahujaji watano, lakini vile vile tumetoa na sisi tumetoa ofa ya mtu mmoja, ikawa watu sita ambao wametoka Al Hikma Foundation.
Nyuma yangu ni mlango wa kuingilia ndani ya kiwanja hiki cha ndege cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini pia kama ambavyo unavyoshuhudia mtazamaji, Waislamu mbalimbali wakiwa wamewasindikiza ndugu zao ambao wanaelekea katika nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Na miongoni mwa hao ambao wanaelekea huko ni mahujaji 6 wakiwa wanasafirishwa na taasisi ya Ajwa Hajj Travel Agency, ikiwa ni miongoni mwa taasisi mbili ukitoa ile taasisi ya Manasik Haji wal Umra ambayo ilipeleka mahujaji 6 wengine, ikiwa jumla ya mahujaji 12 kutokea katika wahanga wa Mr. Kuku ambao wamepata nafasi hii kupitia taasisi ya Al Hikma Foundation kwenye surprise iliyotangazwa katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Quran tukufu barani Afrika na duniani kwa jumla mwaka huu 2024. Kishki TV inawatakia kila la kheri pamoja na Mwenyezi Mungu aweze kuzikubali ibada za mahujaji hawa wote ambao wanaelekea huko Saudi Arabia. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuletea matangazo haya katika siku ya kwanza na siku ya leo ambapo ahadi ikiwa inakwenda kutimizwa, na mimi ni Khalid Omar na mwenzangu ni Yasin Buko.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.